MPE, more talent, more quality.
Tumaini langu nilitegemea nimepata ndugu yangu, kumbe tumaini hili si la ukweli. Baba yangu, kwa nini ulinikataa? Lakini
Usiseme hivyo Nasra. Hakuna kilichoharibika Nasra. Nilikuahidi nitakuwa pamoja na wewe hata kama hujafikiria hilo. Utofauti wetu wa damu usikupe shida.
nashukuru Naimu kwa kunitia moyo.
Sio na shaka nitakuwa pamoja na wewe mpaka mwisho.
Ni kweli mimi nilikuwa mwanasheria wa baba yako baada ya mwanasheria wake wa kwanza kufariki. Kwa hiyo mambo mengine ya nyuma ya baba yako mimi siyajui, zaidi ya mikataba hiyo aliyonikabidhi.
Ni kweli mzee, lakini mbona katika hili naona kabisa unaweza ukanisaidia. Nisaidie babangu.
Wa kusaidia katika hili ni mashahidi walioko katika mikataba. Shahidi wa kwanza ni babu yako Mzee Vumbi, ameshafariki. Shahidi wa pili ni mama yako mzazi, naye ameshafariki. Shahidi wa tatu ni baba yako, hatujui kama yuko hai ama ameshakufa. Shahidi wa mwisho jina lake limefutika na hatumjui. Hebu niambie hapo, nitakusaidiaje?
Na huyo ambaye nimefanana naye majina hawezi akawa ndugu yangu kweli?
Kufanana kwa majina hakufanyi kuwa ndugu. Mashahidi katika hilo ni wazazi. Ikiwa mama yake amethibitisha kwamba ni mtoto wa pekee kwa baba na mama, hakuna ukweli katika hilo.
Nimekuelewa mwanasheria, nashukuru kwa msaada wako.
Nashukuru kwa kunielewa. Ushauri wangu wa mwisho kwako, mwombe Mungu akupe mume bora, atakukupenda na kukujali. Mungu atakapowajalia kupata watoto, furaha yako itazidi, maana watoto ni zaidi ya ndugu.
Baba, hivi lile swala langu umelipuuzia?
Swala gani mama?
Unajifanya umesahau eh? Si nikuambie uoe wewe au unanisubiria mpaka nife ndio uoe?
Mama, tatizo sio kuoa. Tatizo nitamuoa nani? Wewe mwenyewe uliniambia ni wewe mwanamke aliyesoma kama mimi, mwenye tabia njema, anastahili kuwa mke wa mtu. Unafikiri ni rahisi kupata mwanamke kama huyo?
Hivi huko makazini unakofanya kazi, kwenye masemina na vikao unavyokwenda, hukuona mwanamke mwenye sifa kama hizo ninazozihitaji mimi? Mwanangu, sipendi hali hii, chukua hatua.
Sawa mama, nimekuelewa.
Shahidi wa kwanza ni babu yako Mzee Vumbi, ameshafariki. Shahidi wa pili ni mama yako mzazi, naye ameshafariki. Shahidi wa tatu ni baba yako, hatujui kama yuko hai ama ameshakufa. Shahidi wa mwisho jina lake limefutika na hatumjui. Hebu niambie hapo, nitakusaidiaje? Ushauri wangu wa mwisho kwako, mwombe Mungu akupe mume bora, atakukupenda na kukujali. Mungu atakapowajalia kupata watoto, furaha yako itazidi, maana watoto ni zaidi ya ndugu.
Si nikuambie uoe wewe au unanisubiria mpaka nife ndio uoe?
Kuna kitu kizuri nataka nikuambie.
Yaani wewe hamnaga siku wewe kuniambia una jambo baya. Ina maana hiki kimdomo chako hichi kila siku kinatema vitu vizuri.
Ndio maana yake.
Haya, niambie leo masikio yangu yanasikia nini kutoka kwako?
Na ujauzito.
Unasema kweli?
Ha, na utani naye jamani.
Unajua Nasra, hiki unachokizungumza, yani kama ni kweli una ujauzito, umenikosea. Haya mambo yanatakiwa yafanyike baada ya ndoa. Unabebaje sasa hivi ujauzito? Nasra, utakuwa umenifanyia makusudi. Mtoto wa kike ndo una maamuzi ya kubeba mimba au kutokubeba. Unanibebeaje mimba bila kulipa taarifa?
Ndio tumeshakosea sasa tunafanyaje?
Yaani mimi ukiniuliza sasa hivi tunafanyaje, mimi unanichanganya. Mimi nyumbani kwetu hawana taarifa yoyote kuhusu wewe. Sasa nawezaje kupeleka taarifa sasa hivi mtu ana ujauzito kabla ya ndoa? Mimi siko tayari kuzaa nje ya ndoa.
Naim. Siko sawa, naomba uondoke.
Tatizo lako Nasra, unanielewa vibaya. Mimi sina maana mbaya.
Hivi tunaelewana?
Nisikilize.
Naimu, nimekuambia sitaki nikuone nyumbani kwangu. Ni amefuata nini nyumbani kwangu?
Nasra, una nini? Mbona sikuelewi?
Unielewe kitu gani? Unategemea bila ushauri wako yote angenikuta?
Mimi na wewe tumeongea mambo mengi, lakini sijui kinachokusibu. Lakini pia mama, huu sio ustaarabu. Mgeni anapokuja kwako inatakiwa umpokee na umkarimu, ujue kilichomleta. Na wewe kama una kwako unatakiwa umueleze.
Vipi wewe? Swala langu umeshalifanyia kazi?
Mama, hilo swala ndo linalonichanganya. Nashindwa hata cha kufanya.
Nini kinachokuchanganya mpaka unashindwa kutoa maamuzi?
Kusudio langu lilikuwa ni kuja kumtambulisha kwako, lakini tumetofautiana.
Mmetofautiana nini?
Tumekuja kurekebisha Bongo Movie ya juzi, ya jana na ya leo ni tofauti sana. Bongo Movie ya juzi iliongozwa na Kanumba, ya jana ikavurugwa ilipoongozwa na wengine, na sisi leo tunakuja na Bongo Movie mpya. Kuwa mzalendo Tanzania, penda cha nyumbani, ukipenda cha nyumbani kesho kitafika mbali na jina yako itainuka, watu watapenda Tanzania. Kuwa mzalendo, penda cha nchi yako, jua kusamehe 7 mara 70. Tumekuja rekebisha, rekebisha sehemu waliyokosea.